Watu wa Nuhu waliambia tubuni dhambi, watu wakadharau. Waliambia rudieni Mungu, watu wanadharau. Kama leo unapodharau maneno ya Mungu, nataka nikwambie kuna saa inakuja. Kuna saa inakuja kama ilivyokuwa wakati wa Sodoma, watu waliadharau maneno ya Mungu, waliwadharau mpaka watumishi wa Mungu wanaohubiri Injili. Nataka nikwambie, baada ya hapo kulinyesha moto kutoka mbinguni, Sodoma yote ikateketezwa kwa moto. Hata wakati wa Nuhu ilikarikishwa kwa maji, lakini wa Nuhu aliwaambia, njoni tutengeneze safina. Safina ni Yesu Kristo, safina ni Yesu Kristo, safina ni Yesu Kristo. Tuingieni kwenye safina, tuingieni kwenye safina. Safina ni Yesu Kristo, imekaribia kufungwa safina. Tuingieni kwenye safina, tuingieni kwenye safina, tuingieni kwenye safina. Safina ni Yesu Kristo, safina ni Yesu Kristo, safina ni Yesu Kristo. Watu wa Mungu, tuingieni kwenye safina, kwenye safina. Safina ni Yesu Kristo. Kuna siku moja lango litafungwa, watu ndipo watakapolia, watarudia, watasema, wako wapi ndugu zetu? Wako wapi wake zetu? Wako wapi wake watoto wetu? Ile siku kutakuwepo na kilio, tutapoteza watu wengi, tutapoteza watu wengi. Watu watalia, watasema, yuko wapi mfanyabiashara mwenzangu? Yuko wapi ndugu yangu? Yuko wapi mke wangu? Yuko wapi mtoto wangu? Yuko wapi? Yuko wapi? Nataka nikwambie kuna saa inakuja, parapanda itakapopigwa, na siku ya unyakuo iko karibu mno. Siku kanisa litakaponyakuliwa duniani kutakuwepo na hali mbaya. Siku kanisa, sikilize, siku kanisa litakaponyakuliwa kutakuwepo na hali mbaya duniani. Amani unayoiona hii duniani, kwa sababu kanisa bado liko duniani. Sikiliza, amani unayoiona hii kwa sababu ya watakatifu waliopo duniani, wanaolia kwa ajili yako, wanaoomba kwa ajili yako. Lakini saa na siku wasiojua wanadamu kufumba na kufumbua, kanisa litanyakuliwa, na hapo patakuwa na hali mbaya, watu watalia.